Nataka kwa nini kuna mtu alitumia 16 billion only to have 5,000 votes? That means every vote was 3.2 million. Anyway, watu wa udaku, most especially wa Mlima Kenya, tutirenda congratulations cianyu. Mweigire. We do not need your hypocritical congratulations. Keep it to yourselves. Mujiweke. The best congratulations you can give to us right now. Mnakumbuka venye mlikuwa mnatuambia ati mkishinda tutoe picha za Sammy Douglas Kamau Waweru social media. The best congratulations you can give us right now ni kututolea hizo vitu za yellow mlikuwa mmejaza social media. That is the best congratulations we need from you. Otherwise, it was not just a win, but the margin. No, we knew we were going to win. We were confident. We were happy. We knew it was ours to take. But we wanted that margin. Imagine. Unapigwa times 8. Unajua kuna kupigwa na kupigwa kimadharau. Hey, all my enemies are suffering. All their plans scatter, scatter. After mumepiga watu tear gas. Murotoma. Sasa, hey, anyway, one time. One time.
Guys, hear me out. Hear me out. Kwa nini naona kama Muchina pia alivotia Sammy Douglas? No. No, hear me out. Mi naona kama pia yeye aliona huku kwa greener pastures kuna bamba. Because how do you get 44 votes in a polling station where you are voting? Aki Muchina achungwe. Wewe mimi naona kuna mtu atamaliza. Watu wapeane viatu, mattress, gas, pesa. Leo asubuhi muwatumie 500 ya fare. Mpaka IEBC ka agree with you. Ati not every handout is a bribe. Afu 44. Bro. I thank God IEBC walitoa hiyo maneno ya picha. I thank God kwa sababu you know. One time. One time. I'm so happy. I'm so happy. Sijui ni mpaka naumwa na huku juu ya kusmile. Sijui nicheke ama nilie ama ni thank God. Thank you Jesus for that win. We pray that in 2027, Lord, you will duplicate the same.
Dada Sara wewe, let's go.
Kĩrunde gwethaga mũhũrũri wa mbara tondũ ndĩna ũira wa ũrĩa ũrũaga thũ cia muoyo wakwa irabangĩte kũhukia ũrandũĩrĩre tondũ we ndũcenjagia ĩndĩraga Mwathani tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia mbara yaneneha we Ngai ndũcenjagia ũrĩa ũtacenjagia nĩwe ngũtũrĩra.
Dada Sara wewe, let's go.
Imagine Riggy G hakufika Olkalou. Hiyo munaona hiyo hiyo. Hiyo ni ya Methu hiyo. Huyo kijana anakuheshimu, lakini kuogopa, labda aogope uji moto, aogope kunyoa ndevu na nywele. Imagine Rigathi Gachagua angekuwa Olkalou. Hata hiyo 4,000 sijui ningetoa wapi hiyo. Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Mimi naye leo kama iko kitu nimelearn, usiguze mlima. Rigathi Gachagua leo mahali analala. Apepetwe, apepetwe huyo jamaa kwetu sawa because hey, Methu! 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 Anakumbuka kaibo kwenye Methu aliimba. Kwenye aliimba. Twenda Kamau. Twenda Kamau.
Mimi naambia watu wa Olkalou.
Method akafunga kitambaa kwa kichwa.
Akafunga kitambaa na akaweka leso hivi.
Ah, Metho wewe, kwenye unalala leo upatiwe ile thermos yako ya chai kwa bili yetu.
Narudi ambie Ruto pia leo tunakuheshimu lakini hatukuogopi.
Lakini tukuogopi.
Tukuogopi. And when we say that Mount Kenya people take elections seriously. Because tell me why 6 laini ilikuwa imejikunja. Makazi zimefungwa, watu wameenda kuvote. I must go. Lively, lively, tutakuwa live recording, live recording. Ah, am I not happy? I embarrassed kusikianga poa. But unaona Olk mumenirudishia tenfold. 10, because tell me when on at 63 out of 144 polling stations, Samuel Sami Douglas Kamau Waweru akona 17,000 votes. Moshina wa Moshina akona 2,000. Moshina, watu walipewa mpaka viatu Moshina. Watu wakapewa mattress. Moshina ushuke doka ashinuo. Chunga usishinwo. Chunga. Itakuwa deadly. One time. I'm so happy. I'm so happy today. Ai! Greener pastures.
Lakini watu wa Olkalou hamunanga huruma kabisa. Mtu alijitolea hadi treni ikafika huko, akaleta hadi boat, maendeleo tupu. Lakini mnampigia kura kidogo kuliko Fuliza limit yake, si ndio? Mungu haachangi watu wake. Alafu nasikia ule jamaa mwingine anaitwa Timothy. Timothy na yeye nasikia watu wao wamegojea alale, wanataka kuhama. Wamesema wanamwachia hiyo boma, hawataki kitu yoyote. Timothy huyu kura 42 kama miaka yake kabisa.
DCP weka hapa. Tunahesabu na hawa watu leo. DCP weka hapa. So far hakuna UDA hata moja. DCP weka hapa. DCP weka hapa. Tuko na hawa watu leo. DCP weka hapa. Weka hapa. Hii mchezo tutaki hapa. DCP weka hapa. Tuendelee, tuendelee. DCP weka hapa. Hiyo ni ya nani? Hiyo ni spoiled ball vote. DCP. DCP. Buda, there is no way wanaiba. Hapa tuko nao. DCP weka hapa. DCP weka DCP. My friend, unaniona mimi? DCP weka hapa. Hapa hapa mwisho. Madam, nakuona sana wewe. DCP. DCP, DCP. DCP, DCP. Tuendelee. Kasongo, hii tumeshinda William Ruto. Hiyo ilikuwa huyu jamaa wa DCP versus William Ruto. Tunashinda Ruto hapa vibaya sana. DCP. Hajapata hata tano. UDA hajapata hata tano, amepata moja peke yake. DCP. DCP weka hapa. DCP weka hapa, weka hapa kwa dia DCP. DCP weka. DCP weka. Tunahesabu moja moja. DCP weka. Madam, nakuona sana, weke mahali pa DCP. DCP.
Wewe ni IEBC eh?
BA DCP weka hapa.
Ajaribu ajaribu.
DCP. Mimi naona, mimi niko na ai. Mimi ni agent, bro.
Eh.
I'm an independent agent DCP.
Eh.
Ekelea hapa. Mimi ni buda.
Eh.
DCP hiyo ni spoil board vote. Weka tuko DCP. Kwani atatoa kura zake wapi?
Eh.
Atatoa wapi? Tuendelee. DCP. DCP.
Aya, huyo jamaa anakura huko.
Kuna hata moja hajapata. Twende DCP.
Aya, wallahi.
Na tulikula na tukakunywa na tukapewa pesa na gas tukapewa na tukapewa mpaka mattress.
Na tukanunuliwa
Lakini nyinyi huko Kisumu mnapewa rungu mwende mkate watu.
na gas.
DCP, tuendelee. DCP. In Central Kenya watu wanapewa pesa, mbuzi.
Eh. Eh. Eh.
Watu wanapewa mpaka gari.
Lakini huko nyinyi mnapewa panga.
Watu wanapewa nini? Watu wanapewa mpaka mattress.
Eh.
Watu wanapewa mpaka Cylinder gas.
Gas. Eh.
Lakini Kisumu anapewa nini? Rungu aende apige watu. Twende DCP. Twende DCP.
Chukua simu boss.
Twende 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 twende.
Chukua simu.
No, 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 wachana hizo. Tuko DCP. Mimi sitaki kutoa macho yangu hapa. Wataiba DCP, DCP. DCP.
Eh.
Twende DCP. Eh, siwezi lala leo DCP. Kwani UDA kuna kura ngapi hapa?
Hakuna.
Wewe, twende hapa DCP.
Majamaa 2027 hivyo ndio inafaa mnachunga kura zenyu. Una venye pale Olkalou wanafanya mambo yao mjamaa, wameweka blueprint. Na hivyo ndio jamaa inafaa mfuate to 2027. Kama ukiangalia kuna police station fulani inajulikana kama AC Primary School yenyewe ni the biggest kwa hiyo constituency yote ya nini ya Olkalou. Mafedi wa anti-riot walikuwa wameenda huko mjamaa wakiwa mpaka na lori. Mimi nakwambia just Olkalou umetokelezea kwamba ni aje amuingii. Wamewambia hawaingii na hawa jamaa Olkalou wakataa kuenda wakasimama hapo. Ibaki tu mafedi wafanye nini? Wa retreat na waondokee. Mimi nakwambia ni bulani. 27 pia inafaa hivyo. Mkipiga kura watu, hakuna kukubali watu wengi kwa hizo polling station ovyo ovyo. Hivyo ninadai Bulanda.
Machokora wanaonyesha Kasongo vumbi. Nasikia Itumbi yako Pampers ya 15. Then Moses Kuria huyo hawezi fungwa Pampers. Sijui amefungwa gunia ama ni
Majamaa mimi ni Bulanda. Kwa hiyo maisha usije ukadharau mtu. Sio kuna mzee fulani anajulikana kama Moses Kuria. Alienda kaita huo mwenye sasa ni MP wa Olkalou alimuita chokora. Watu wakamchangia pesa hadi ya suti. Sasa hii Moses Kuria ni jobless person. Akakuwa jobless corner. Huyu mjamaa sasa ni mheshimiwa. Usije ukadharau mtu. Mimi nakomend Bulanda.
Ona Rigathi wa Gachagua arauga andũ a Karau na mũgambo ũmwe mũndũ ũcio ũngĩ tũtikwenda. Ndĩraiguire atĩ Sami nĩegũtwakĩra bara.
Haki watu wa jumuiya wa mtiririko wasione hii. Watu wa mtiririko, huku ni Kenya, huku ni Kenya. Hawa ni wananchi wazalendo wanapiga search mapolisi. Mumeelewa? Huku inaitwa Olkalou, Olkalou, Olkalou. Wanapiga search polisi, si polisi wanapiga search raia. Hapo ni opposite. Hapo ni kipande upande, opposite, si ndio? Ndio ni waelewe. So huku ni Kenya, huku ni Kenya, sawa? Huku ni Kenya. Huku ni Olkalou. Olkalou ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey. Huko Olkalou mambo ilikuwa noma Tallying Center. Ulikuwa unasikia tu Sami, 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 Mchina. Sami, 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 Mchina. Haki watu Olkalou. Watu wa Olkalou. Imagine wazee wamekataa kulala. Huwezi pata mtu kwa nyumba leo. Wote wako nje. Ukiwauliza si muende nyumbani, wanasema wanachunga ushindi. Wameshinda na wanaona bado hiyo ushindi inaweza enda, so wanachunga ushindi. Watu wa Olkalou, watu wa Olkalou, watu wa Olkalou ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Mwena ũrĩa ũngĩ no menye menye mwena witũ no andũ tamu.
Na mashosho wa Olkalou wamekataa kwenda nyumbani. Shosho anaulizwa, "Shosho, si umepiga kura uende nyumbani?" Shosho anasema, "Siwezi enda nyumbani, nalinda kura." Huyo ni shosho. Shosho anaambiwa, "Si mumeshashinda kura, unangoja nini?" "Hapana, nachunga ushindi." Huyo ni shosho wa Olkalou, analinda kura na anachunga ushindi. Anajua ameshinda, lakini anasema anachunga ushindi. Hawa ni wazee wa Olkalou hawa. Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Lakini Kenyans, uchaguzi wa Olkalou, Kipchumba Murkomen anaambia Wakenya that wanachunguza magoons wenye walikuwa na bunduki na hoods. Siku hizi magoons wame upgrade from rungu to bunduki. Kipchumba Murkomen, unafikiria sisi ni wajinga? Yaani unataka kusema hadi wenye walikuwa na ma TX wanapiga tear gas juu ya sunroof, hao bado ni magoons? Unachunguza maafisa wa polisi wenye nyinyi wenyewe mumetuma.
Wacha udaku na mnakuwa disciplined, especially hapa Mount Kenya. So nataka hivi, kama tuliekeana bet, angĩkorwo gwĩ kĩndũ ũraigĩrĩire, ndũkareke ngũhũrĩre thimũ. Cheza haraka, don't let me call you. Eh? Anyway, ati nimesikia watu wa udaku wanasema it was a script so that we trust IEBC. We do not trust IEBC still. We still have issues with them. Ati, you know, Ruto wanted them to win to make them happy. Ruto wanted who to win? Nakwambia tulipigwa jana na polisi. Hapa kulimwagwa pia goons. They tried everything. Everything. Violence. They tried stuffing ballots. They tried everything. Hakuna ati walitupatia. Alafu, oh, they are celebrating this win. Ni win gani yenyu mumepata hiyo margin tulipata? Imagine 86.2 na 13%. Mmoja amepata exceeding expectations, mwingine amepata below expectations. Si fiti, si fiti. Ati mnaturingia, imagine Emurua Dikirr tulipata 45% of total votes cast. Wao wakapata 50. The difference was only 5%. Hii kupigwa, kupigwa, kupigwa bila huruma. Lakini ni venye mlitukunyisha tear gas jana na mkatutandika. Kwanza huyo polisi mwenye alinigonga mapaja na hiyo miti yenyu. Nyinyi. Haya, wacha niachane na nyinyi sasa. Wacha.
So congratulations, congratulations Kamau Ngotho for winning Olkalou seat, okay? Anyway, we are very generous. So tulikuwa tumewawachia hiyo pia, nyinyi pia mchukue. We are very generous people, okay? Congratulations Kamau Ngotho, okay? Anyway, Wamunyoro alikuwa amesema kuwa result ya Olkalou has nothing to do with the 2027. Has nothing to do with 2027, okay? Sikia hiyo.
Olkalou has no significance whatsoever in whatever manner of what will happen in 2027.
Congratulations Kamau Ngotho, chama bado ni moja, okay?